Tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji katika matumaini, Jubilei 2025, akiwa na miaka 64 ya kuzaliwa na miaka 33 ya upadre, Mwenyezi Mungu ameona inafaa amwite kwake mbinguni mpendwa wetu na mtumishi wake Padre Emmanuel Kimoruru, misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Poleni sana kwa msiba. Padre Emmanuel ni binadamu mwenzetu ambaye kwa neema ya Mungu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa sala za kanisa aliinuliwa kwenye daraja la upadre ili aadhimishe makuu ya Mungu na kumtolea Mungu maisha yake kama sadaka yenye harufu nzuri. Leo tunapomsindikiza tunampa Mungu sifa, utukufu na shukurani. Padre Emmanuel tunafahamu kama binadamu aliyabeba makuu haya ya Mungu kwenye vyombo vya udongo kama anavyotuambia Mtakatifu Paulo. Kwa hiyo ndugu zangu, adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu ni adhimisho la kumwombea huruma ya Mungu. Tunamwombea huruma ya Mungu kwa madhaifu aliyokuwa nayo ya kibinadamu, kwa mapungufu aliyokuwa nayo ya kibinadamu, tukifahamu kwamba sisi si wakamilifu. Ndugu zangu wapendwa, leo tunapomwombea, tunapomwaga, tunapomwambia kwa heri, sisi tunaoendelea kupumua, tumuombe Mungu atufundishe kwanza kuwa na hekima katika maisha na utumishi wetu. Tuwe na hekima, hekima ya kimungu katika maisha na utumishi wetu, kwa sababu muda wa kuishi hapa duniani ni mfupi sana, nasi twatoweka mara. Kama mzaburi anavyotuambia, sisi ni kama majani ambayo asubuhi yanachanua lakini jioni yanakauka. Basi tumuombe Mungu atufundishe hiyo hekima ili tuweze kujiandaa, tuweze kuandaa maisha yetu, tuweze kuandaa roho zetu, tukifahamu kwamba kifo kibaya ni kifo cha roho. Kifo kibaya, kifo kinachomchukiza Mungu ni kifo cha roho zetu. Kwa hiyo tukiwa na hekima tutaachana na kiburi, tutaachana na majivuno, tutaachana na dharau na mambo mengine yanayomchukiza Mungu, lakini pia yanawachukiza binadamu wenzetu. Lakini la pili, tumuombe Mungu atufundishe kuwa wanyenyekevu. Tumuombe Mungu katika maisha yetu haya mafupi, Mwenyezi Mungu atufundishe kuwa wanyenyekevu. Maisha yetu yanadai unyenyekevu, na mfano ni Kristo mwenyewe.
Tumesikia katika kipindi cha Kwaresma na kipindi cha Pasaka, Juma Kuu la Pasaka, Yesu alijinyenyekeza, alinyenyekeza hata kufa kifo cha aibu msalabani. Maisha yanadai unyenyekevu. Tukitaka kushinda tuwe wanyenyekevu. Unyenyekevu ni mzizi na shina la utakatifu. Unyenyekevu ni mzizi na shina la utakatifu. Tuutambue udogo wetu. Tuutambue udogo wetu ili Mwenyezi Mungu apate nafasi ya kutujaza neema na baraka zake. Kama Paulo anavyotuambia, ninapokuwa dhaifu ndipo ninapokuwa na nguvu. La tatu, tumuombe Mungu atufundishe upendo. Tumuombe Mungu atufundishe upendo, namna ya kumpenda yeye na kuwapenda wengine. Tuwe sura ya upendo. Kila mmoja awe sura ya upendo. Sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mungu sura yake inadhihirisha upendo. Mfano wake ni upendo. Na upendo ni sadaka. Bila upendo hakuna sadaka. Upendo ni kutoa kila kitu bila kubakiza, kama Yesu alivyofanya. Yesu alitoa kila kitu. Tumeona katika kipindi hiki cha Pasaka, Yesu ametoa kila kitu, hakuna alichobakiza kwa ajili yetu, kwa sababu alikuwa na upendo. Upendo wa Kristo utubidishe kumpenda Mungu na kuwapenda wengine. Tujitahidi kuishi upendo wa kimungu. Ukristo ni upendo. Bila upendo hakuna Ukristo. Baba Kimoruru alikubali kuwa padre kwa sababu alisukumwa na upendo. Hakusukumwa na kitu kingine. Alisukumwa na upendo wa kumtumikia Mungu na kutumikia kanisa lake. Lakini pia leo tunapomwombea na kumsindikiza ndugu yetu, tumuombe Mungu atufundishe namna ya kuteseka kwa ajili yake na kwa ajili ya taifa lake, na hasa kuteseka kwa ajili ya wokovu wa watu, kuhangaika kwa ajili ya wokovu wa watu wote, na hasa kuteseka kwa ajili ya ukweli. Tuteseke kwa ajili ya ukweli. Ukristo ni ukweli. Yesu ni ukweli. Kwa hiyo tuteseke kwa ajili ya ukweli. Ukweli Yesu amesema utatuweka huru. Tusiogope kuteseka kwa ajili ya Mungu na kanisa. Aheri kusurubiwa kwa ajili ya ukweli kuliko kusurubisha ukweli. Ndugu zangu, wakati mwingine kifo kinaonekana kuwa mwisho wa maisha ya mwanadamu. Wakati mwingine kifo kinaweza kikaonekana kuwa mwisho wa maisha ya mwanadamu. Lakini kama tunavyofahamu kutokana na imani yetu ya Kikristo, kifo si mwisho wa maisha yetu. Kifo sio nukta ya maisha yetu. Kifo si mwisho. Sisi mtu akifa tunapeana pole. Tunapeana pole, sema pole, lakini kwa kweli tumekosa tu neno lingine la kuwatakia hawa waliofiwa au mtu aliyefiwa. Hakuna sababu ya kutoa pole kwa mtu ambaye amerudi kwa baba yake. Mtu akirudi nyumbani kwake, kwa baba yake, kwa muumba wake, Sasa hatuna, kwa kweli tusingepaswa kupeana pole, kwa sababu amerudi kwa Baba, amerudi salama kwa Baba. Basi ni kwa sababu ya lugha zetu pengine zina tuletea shida, na wakati mwingine tunapoteza matumaini, kwa sababu pole inapoteza matumaini. Ndugu zangu, katika somo la kwanza tunasikia maneno ya faraja, maneno ya matumaini kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Tunapata maneno ya faraja, tunapata maneno ya matumaini. Tumesikia kwamba machoni pa watu walio wajinga, machoni pa watu walio wajinga ndio wanaoona kuwa kifo mwisho wa maisha. Somo hilo linatuambia ni wajinga tu ndio wanaoweza kuona kuwa kifo ni mwisho wa maisha. Wajinga tu. Tena wanaona kifo kuwa ni hasara. Hawa ni watu wajinga. Wanaona kifo kuwa ni hasara. Wanaona kifo kuwa ni mwisho. Wanaona kuwa kifo ni uharibifu. Wanaona kuwa kifo ni uharibifu kwa watu wajinga. Lakini kwa watu wenye imani, kwetu sisi wa Kristo, kifo ni kuingia kwenye furaha. Kifo ni safari ya kuingia kwenye furaha. Kifo ni safari ya kuingia kwenye sherehe, kuingia kwenye harusi ya mbinguni. Kifo ni safari ya kurudi na kurejea nyumbani kwa Baba salama. Kifo ni kurejea nyumbani. Kama Mama Teresa siku moja ameulizwa na waandishi wa habari, we mama, unaogopa kifo? Mama Teresa wa Calcutta aliulizwa na waandishi wa habari, mama, unaogopa kifo? We unasemaje kuhusu kifo? Unaogopa kuhusu kifo? Mungu akuita sasa utafanya? Hasema siwezi kuogopa kifo kwa sababu kifo ni kurudi nyumbani kwa Baba. Kifo ni kwenda kukutana na Muumba aliyeniumba kwa sura na mfano wake, kwenda kuiona sura yangu. Kwa hiyo kifo ni safari ya kukutana na Mungu, kukutana na Muumba wetu, kurudi kwa Baba kwenye makazi ya milele. Ndio maana somo hili la pili tulilosikia tumeambiwa makazi yetu hayapo hapa, makazi ya kudumu hayapo hapa. Makazi yetu ya kudumu hayapo hapa. Uraia wetu wa kudumu haupo hapa. Makazi yetu ya kudumu ni mbinguni kwa Baba. Uraia wetu ni uraia wa mbinguni. Kumbe kufa ni kukaa katika amani. Kufa ni kukaa katika amani. Na kukaa katika amani sio hasara, sio kupotea, sio uharibifu. Ni kupumzika kwa amani. Ndio maana sisi tunasema apumzike kwa amani, ndio sala yetu. Sema apumzike kwa amani, apumzike kwa amani. Na amani si hali ya kutokuwa na vita, migogoro au magomvi. Amani ni kukaa na Mungu. Apumzike kwa amani, akae na Mungu, astarehe mbinguni. Kufa ni kukaa na Mungu, na Mungu ni amani yenyewe. Mungu ndiye amani ya kweli. Kufa ni kukaa na Mungu, kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo kufa si hasara, kufa si uharibifu. Ndugu zangu, dunia ni mapito, kama somo la pili lilivyotuambia. Hapa duniani ni mapito, tunapita tu. Kama nilivyosema, sisi ni kama majani ambayo yanachipua vizuri asubuhi, alafu baadaye yananyauka na kufa. Lakini upendo wa Kristo tukiwa hapa duniani utubidishe. Upendo wa Kristo utubidishe ili tuwe raia wema na watakatifu. Mtakatifu Paulo anatuambia sasa Kristo amefufuka. Kama Kristo amefufuka, sisi sasa tuyachuchumilie mambo ya mbinguni. Tumtazame Kristo aliyefufuka. Tumtazame Kristo aliyefufuka ambaye ni matumaini yetu. Kristo ni matumaini yetu. Kristo ni furaha yetu. Kristo ni uzima wetu. Tumtazame yeye, tumtumainie yeye, tumwamini yeye na tumpende yeye. Tumwombe Mungu atujalie neema ya kuwa raia wema wa mbinguni kwa kufanya maandalizi kwa njia ya sala, kufanya maandalizi kwa njia ya toba na matendo ya huruma. Katika Injili tumesikia Yesu anawapa matumaini watu waliokuwa wamepata msiba, wamefiwa na kaka yao mpendwa Lazarus. Walikuwa wamefiwa, wana huzuni kubwa. Kaka yao alikuwa anawasaidia kwa mengi katika familia. Sasa hayupo, amekufa. Kwa hiyo Yesu ameenda kwa Marta na Mariamu waliokuwa na huzuni kubwa, wanalia, wanaomboleza. Yesu anawaambia ndugu, anamwambia Marta, ndugu yako atafufuka. Yesu anakuja na ujumbe huo. Anasema ndugu yako atafufuka. Huna sababu ya kulialia, una sababu ya kuomboleza, una sababu ya kuwa na huzuni mwingi. Ndugu yako atafufuka. Na Yesu anaendelea kusema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapo kufa atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Haya ni maneno ya matumaini, haya ni maneno ya faraja kutoka kwa Mwokozi wetu aliyeshinda mauti, aliyeshinda dhambi na jehanamu. Anatuambia sisi sote kwamba yeye ni huo ufufuo na uzima. Ufufuo ni Yesu mwenyewe na uzima ni Yesu mwenyewe. Na yeyote anayemwamini, ajapokuwa watu watamuona amekufa, kama somo lile la kwanza lililotuambia wajinga watamuona amekufa, lakini atakuwa anaishi. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Yesu hatudanganyi. Yesu hatudanganyi. Maneno haya ni ya kweli, na maneno haya ndiyo aliyokuwa ameyasadiki baba yetu, kasisi wetu, Padre Emmanuel. Aliamini maneno haya. Aliamini kwamba Kristo ni ufufuo na uzima. Kristo ni ufufuo na uzima. Aliamini kwamba kila anayemwamini na kumfuata hatakufa kabisa. Na mtu akitaka asife ni kumfuata Kristo. Mtu asiyetaka kufa amfuate Kristo mfufuka. Kimfuata Kristo ametuhakikishia hatutakufa. Kristo mfufuka ametuhakikishia hatutakufa. Hatutakufa, tutaishi milele. Ni maneno ya furaha, ni maneno ya matumaini, hakika ni maneno ya amani kubwa kwetu. Na Baba Kimoruru alikuwa anayaishi hayo na kuyahubiri hayo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Baba Padre Emmanuel Kimururu. Kama mlivyosikia katika utume wake, amefanya utume miaka mingi hapa jimboni kwetu. Amefanya utume wake wa muda mrefu hapa jimboni kwetu. Amefanya Itigi utume, amefanya Kintinku, amefanya Jibumagwa, amefanya hapa Manyoni, mpaka sasa anamalizia utume wake, amalizia. Kwa hiyo Baba Kimururu ametugusa kwa namna mbalimbali sisi wana Singida. Tunapomsindikiza na kumwombea leo, hakika tunamshukuru Mungu kwa kumuumba Padre Emmanuel. Tunamshukuru Mungu kwa kumjalia imani ya Kikristo kwa njia ya ubatizo, lakini pia kwa kumjalia wito wa upadre. Tunapata wito wa upadre bila kustahili. Hakuna anayestahili kuwa padre. Kwa hiyo na yeye hakustahili kuwa padre, lakini Mungu alimjalia huo wito wa upadre. Tuna washukuru wote wale ambao walimsaidia katika utume wake wa kipadre kwa miaka hiyo 33. Miaka 33 ya upadre si mchezo, ni miaka mingi. Miaka 33 ni miaka mingi ya upadre, ni utume wa Yesu Kristo duniani. Yesu Kristo aliishi miaka 33 na Kimururu amefanya utume wake miaka 33. Kwa hiyo ni miaka mingi. Na kama tunavyofahamu, mtu hawi padre kwa ajili yake. Mtu hawi padre tu kwa ajili yake. Mtu anafanyika padre kwa ajili ya taifa la Mungu ili aweze kuadhimisha makuu ya Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu. Kwa hiyo Kimururu alikuwa padre, alikubali kuwa padre kwa ajili yetu. Alikubali kuwa padre kwa ajili yetu. Alikubali kuhangaika kwa ajili yetu. Alikubali kujisadaka kwa ajili yetu. Kwa hiyo alifanyika padre kwa ajili yetu. Na tunamshukuru Mungu kwa miaka hiyo 33, hakika amefanyika zawadi na baraka kubwa kwa kanisa. Baba Kimururu amefanyika zawadi na baraka kubwa kwa kanisa, na sasa Mungu akasema inatosha. Umekuwa baraka, umewagusa watu wengi, umebatiza watu wengi, waungamisha watu wengi, umeadhimisha misa mara nyingi. Sasa basi, kwa sasa basi natosha, uje huku mbinguni upate furaha ya milele. Kwa hiyo tunamshukuru Baba Kimururu kwa majitoleo yake, kwa kujimega na kujisadaka kwa ajili ya wokovu wetu. Ndugu zangu, tunamshukuru pia kwa kuupenda wito wake wa upadre, kuuthamini wito wake wa upadre, kuutunza na kuheshimu upadre wake kama zawadi kubwa kutoka kwa Mungu. Upadre ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kanisa. Kwa ajili ya kanisa. Na sisi waamini tunaonja huruma ya Mungu kutokana na hilo daraja takatifu la upadre. Tunaonja huruma ya Mungu kutokana na daraja takatifu la upadre, kwa sababu kutoka kwenye daraja hilo sisi tunasamehewa mapungufu yetu, tunapatanishwa na Mungu. Kutoka kwenye daraja hilo sisi tunalishwa neno la Mungu. Kutoka kwenye daraja hilo takatifu la upadre, kanisa linalishwa neno la Mungu.
Kutoka kwenye daraja hilo takatifu la upadre, kanisa linalishwa Ekaristi Takatifu. Na mnafahamu neno la Mungu linaabudiwa na kuheshimiwa kama inavyoabudiwa Ekaristi Takatifu, neno la Mungu. Kama mtaguso wa pili wa Vatikano unavyotuambia, neno la Mungu lina hadhi sawa na Ekaristi Takatifu, linaabudiwa kama inavyoabudiwa Ekaristi Takatifu. Kwa hiyo kutoka kwenye daraja la upadre tunapata Ekaristi Takatifu, tunalishwa neno la Mungu, tunashiba. Kanisa linashiba. Kanisa linashiba na linamtukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru yeye kwa kujimega na kujisadaka kwa ajili ya wokovu wa watu, na hasa kuipenda hiyo zawadi ya upadre, kuithamini, kwa sababu zawadi ya Mungu lazima ipendwe na kuthaminiwa. Upadre ni habari njema. Upadre ni habari njema. Hii habari njema lazima ipendwe, iheshimiwe, ithaminiwe. Kwa hiyo yeye tunamshukuru amefanya hivyo. Tunaendelea tena kuwashukuru wote ambao walimtia moyo, wote ambao walimuombea katika utume wake na katika kutekeleza majukumu yake ya kipadre. Tunawashukuru wote, na kwa namna ya pekee tunawashukuru mapadre wa misionari wa damu azizi ya Yesu kwa kushirikiana naye katika utume wake, lakini pia watawa wa kike na wa kiume, mapadre katika majimbo ambayo amefanya utume, jimbo la Singida, jimbo la Dar es Salaam na majimbo mengine kule Ulaya. Sikia alifanya utume kwenye seminari. Kwa hiyo wote hawa walimsaidia padre huyu katika kutekeleza wajibu wake, katika kutekeleza majukumu yake kwa miaka hiyo 33. Ndugu zangu, leo tunapomsindikiza, hakika tunaendelea tena na tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baba Emmanuel Kimoruru hapa Singida, kama nilivyosema, amefanya utume mkubwa sana uliotukuka na kuhamasisha mambo mbalimbali, mambo mengi ya utume katika jimbo letu, na aliona kwamba kila mahali alipo kanisa lipo na anapaswa kuwajibika kwa ajili ya kanisa mahalia. Kwa hiyo aliwajibika sana kwa ajili ya kanisa mahalia hapa Singida. Ana kanisa mahalia. Siku zile nilikuwa nasikia habari za Padre Kimoruru. Philosopher, watu walikuwa wanamuita philosopher. Ukimwendea, ukiongea kitu anavyokibadilisha. Kwa hiyo alikuwa mtu mwenye akili nyingi Kimoruru. Namfahamu, mtu mwenye akili nyingi. Na huko Itigi, alipokuwa Itigi ndio sifa yake ilivuma sana. Siku moja anaambiwa ameenda kwenye vigango, alikuwa anajali sana muda. Kimoruru alikuwa makini kwa muda. Aliona muda ni rasilimali kubwa sana, tusichezee muda. Kwa sababu labda alifuata ile kauli mbiu ya Gaspari kwamba muda wa maisha ni mfupi. Kwa hiyo na yeye alikuwa anawaelimisha watu kuhusu muda. Kama ni muda wa kusali, wakisema ni tunaanza misa saa 2 asubuhi, basi iwe hivyo. Na naambiwa vigango vile vya Nkui na Kidabokanji wanamkumbuka. Wanamkumbuka. Sijui kama wapo hapo. Kule Kidabokanji na Nkui. Kimoruru akija kanisani kama ampo muda ule anaondoka. Anaondoka.
Sasa naambiwa hivyo vigango viwili ndio walimuweza. Hivyo vigango viwili walimuweza kule Kidabokanji. Kawaambia misa, nadhani walimfahamu alivyo navyojali. Sema misa labda saa 12 alikuwa anazunguka vigango 12 asubuhi, wote wawe kanisani kwenye misa. Kwa hiyo labda alishawaacha kwenye mataa muda fulani wakajifunza. Kwa hiyo siku moja Kimururu naambiwa ameenda kwenye misa, amewaambia misa itakuwa saa 11. Kwa hiyo alipofika nje ya kuona watu, kumbe watu walikuwa ndani. Kwa hiyo alipofika watu wanasali rozari tendo la tatu, akashangaa sana. Saa 11. Tumeingia, akashangaa, alidhani hawajafika. Lakini na vigango vingine, tujali muda. Tutaka tujali muda. Na baadaye akasema hata angewapa zawadi kwa kumsikiliza na kumtii. Kwa hiyo kujali muda, alikuwa ni mtu anayejali muda. Sio hivyo tu, lakini pia alikuwa fundi mzuri Kimururu. Kwa hata fundi wa magari. Juzi nimeongea na askofu mmoja, askofu mkuu Amani, kamwambia Father Kimururu Emmanuel amefariki. Akasema namkumbuka Father Emmanuel Kimururu, nadhani alipitia Kilacha, chuo cha ufundi. Holy Ghost, Old Moshi, alipitia chuo fulani, yeye ndio aliniambia huyu ampitia, ana ufundi fulani. Kwa hiyo huyu alikuwa parokiani, ana mambo mengi. Alikuwa fundi, anajitahidi kutengeneza gari yake. Ikiharibika apeleki kwa fundi tu akadanganya danganya, hadanganyiki. Kimururu alikuwa hadanganyiki. Sio rahisi kumdanganya. Kwa hiyo hata kitasa anajitahidi kutengeneza, kuweka kabarubu. Kwa hiyo ndivyo alivyokuwa yeye. Kwa hiyo ametusaidia kwa mengi. Tunamshukuru, ametusaidia kwa mengi. Hakika tumshukuru Mungu kwa sababu amefanyika zawadi kubwa, amefanyika baraka kubwa. Leo tunapomsindikiza tumuombe Bikira Maria, mama wa wamisionari wa damu azizi ya Yesu, amuombee na kumkaribisha mbinguni. Lakini pia Mtakatifu Gaspar del Bufalo amuombee na kumkaribisha mbinguni. Lakini pia sisi sote tuendelee kumuombea padre huyu ambaye amekuwa akituombea, si kwamba aliadhimisha misa huku akituombea sisi sote tuweze kupata wokovu, tuweze kupata uzima wa milele, tuweze kupata ufufuko. Atuombee, tumuombee na sisi tusali, tumuombee. Naamini na yeye huko mbinguni ataendelea kutuombea kwa sababu amekaa katika amani. Kufa ni kukaa katika amani, kukaa na Mungu. Na wapa tena pole wote. Basi hii ni kazi ya Mungu tu. Tunaweza kusema kama alivyosema Martha, anamwambia Yesu, wewe ungekuwa hapa ndugu yangu asingekufa. Na sisi tunaweza kuongea mengi tu, labda Padre Kimururu angepumzika kule Katesh, angepumzika siku tatu, labda asingepata mambo mengi anaweza kuzungumzwa. Lakini hii ni kazi ya Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Mungu ametaka kumchukua mja wake kipindi hiki cha Pasaka ili aweze kushiriki utukufu wa mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.